Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Kishki TV popote pale ulipo ulimwenguni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni siku nyingine tena tumefika hapa katika kituo hiki cha afya cha SMV kilichopo hapa maeneo ya Ilala, Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania. Na mara kadhaa Kishki TV kila tupatapo taarifa kuhusiana na wale wajawazito 100 ambao ilitolewa ofa hii hadharani siku ya mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika, mashindano ya 22, na mkurugenzi mkuu wa taasisi Al Hikma Foundation Sheikh Nuruddin Kishki. Tangu siku hiyo basi Kishki TV huwa tunakuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wale ambao wameitika ofa ile, na alhamdulillah leo tumepata taarifa mzazi mwingine amejifungua, na huyu mzazi wa leo anafanya kufikia idadi ya wazazi 18 mpaka sasa ambao wameshajifungua tangu ofa ile ilipotangazwa siku ya mashindano makubwa ya Qur'ani. Na taarifa ambazo tunazo, amejifungua watoto wawili. Tutakwenda kuzungumza naye tuweze kumsikia hali yake ikoje, lakini pia muuguzi mkunga kwa ujumla wake watueleze vile ambavyo wameweza kumpokea mzazi huyu na hali zao kwa ujumla, yeye na watoto wake zikoje. Naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mashi, ungana nami moja kwa moja tunakwenda kuzungumza nao. Na mtazamaji wa Kishki TV, tayari tumepanda juu kwenye floor ya kwanza, sehemu ambayo ndio yupo mzazi ambaye tumepata taarifa amejifungua katika siku hii ya leo, lakini pia na muuguzi mkunga. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wote wawili hao, mzazi atueleze hali yake ikoje, lakini pia muuguzi mkunga atuelezee kile ambacho kilijiri baada ya kumpokea na hali ya mtoto na ya mama kwa ujumla inaendeleaje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fatma Shabani Mangala, ni nesi mkunga kutoka katika hospitali hii ya SMV. Tuko hapa na Al Hikma. Tunashukuru walitoa ofa ya wazazi kuja kujifungua hapa, na mpaka sasa hivi huyu ni mgonjwa wa 18 tumempokea. Amejaaliwa kupata watoto wawili mapacha, wa kike na wa kiume. Tunasema asante sana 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 kwa Al Hikma, lakini pia tunatoa wito kwa waliopo majumbani, jamani, hii ofa ni ya kwenu, mjitokeze kwa wingi, nafasi bado zipo, tutawapokea. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Aisha Saidi Hamis, ni mzazi nilokuja kujifungulia katika hospitali hii na ni mgonjwa mmoja wapo niliyopata ofa hii. Ofa hii kwa mara ya kwanza nilisikia kutoka kwa ndugu yangu ambaye naye alikuja kujifungulia katika hospitali hii. Na mimi nikafika hapa katika hospitali hii nikaambiwa taratibu, nikapokelewa vizuri. Na kwa sasa nashukuru Mwenyezi Mungu nimejaliwa kujifungua watoto wawili pacha. Pia nashukuru manesi wamenipokea vizuri, wamenishughulikia vizuri mpaka sasa niko salama pamoja na wanangu. Napenda pia kuwashukuru Al Hikma Foundation kwa msaada wao mkubwa. Allah awazidishie kwa kila jambo na waendelee kuzidi kutoa msaada kwa wazazi wote.
Na mtazamaji wa Kishki TV, hayo ndiyo ambayo yamejiri hii leo katika kituo hiki cha afya cha SMV kilichopo hapa maeneo ya Ilala, Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo tumeweza kuwasikia muuguzi mkunga alivyoeleza, lakini pia na mzazi mwenyewe. Leo hii mzazi wa leo kama ambavyo umeshuhudia mwenyewe amejifungua watoto pacha, kwa maana watoto wawili. Huyu ni mzazi wa 18 na tayari wanafanya idadi kufikia 20 kamili kutoka watoto 18 hapo awali. Hii inakuja kwa sababu katika wazazi wote 18 kwa ujumla, wazazi wawili wamejifungua pacha na kufanya watoto kuwa 20. Naamini ofa hii bado ingalipo mtazamaji, kwa hiyo ni wewe ambaye unatufuatilia kuweza kumhamasisha mwingine jambo ambalo liliahidiwa, ofa hii ambayo ilitolewa na taasisi Al Hikma Foundation, na bado ingalipo na wengi wanakimbilia hapa SMV kwa ajili ya kuifata ofa hiyo. Kutoka hapa sina la ziada, shukrani zisizo kiasi wala basi kwa timu nzima ya Kishki TV. Naitwa Mwana wa Maalim Mashi, usisahau kusubscribe channel yetu ya Kishki TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.